إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله من البدع ومن الضلالة. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة. أما بعد، Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametubariki na kutukirimu kwa neema nyingi sana, na hata akatwambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kwa hata mkisema mtazihesabu na kuzidhibiti neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtoweza. Kwa hivyo neema za Allah ni nyingi sana. Kuna neema ndani ya dini, kuna neema ndani ya maumbile, na kuna neema ndani ya mujtamaa. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pia naihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ikiwa leo ni Jumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allah mwezi wa Ramadhani umeisha. Ibada ambayo ndiyo mazungumzo ya hivi sasa ni ibada kubwa sana ambayo ni ibada ya zaka. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu zetu na ibada zetu na swala zetu na sadaka zetu tulizozifanya zote katika mwezi wa Ramadhani. Inshallah kwa hutuba ya leo ningependa nizungumze kuhusu zaka, ibada ambayo tunaijua kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu, lakini tumeghafilika yale yaliyoko ndani ya ibada hii, lakini tunafanya Waislamu tunafanya mambo ambayo tukidhania ndiyo malengo, lakini si malengo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aninufaishe mimi kwa hutuba hii na sisi sote wenye kusikiza.
Ndugu zangu katika imani, Uislamu umejengeka katika nguzo tano kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, nazo ni shahada, ni swala, ni saum, ni zaka na ni hija. Hizi ndiyo pillars, nguzo za Uislamu. Uislamu utakapokuwa uko chini ama juu ya nguzo moja au mbili au tatu au nne, haujakamilika. Lazima ziwe nguzo tano. Katika nguzo mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifungamanisha na uwezo, nguzo ya kutoa zaka na nguzo ya kuhiji, amezifungamanisha na uwezo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye Mola wetu, ndiye muumba wetu, yuwajua kuwa kati yetu wako watu wenye uwezo wanaweza kutoa zaka, wanaweza kuhiji, ili Uislamu ubaki vile vile ukiwa strong. Bimaana lau kama Uislamu ungekuwa ni wa watu tu wa kawaida ambao hawana uwezo wa kutoa na kwenda kuhiji, ungekuwa Uislamu dhaifu. Lakini bihikmatillahi, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu amejalia katika jamii kuna wenye uwezo ambao watabeba hizi nguzo mbili. Sasa tuangalie tu kwa ujumla, zaka ni nini? Zaka kulingana na taarifu ama kulingana na vitabu vya wanavyoni akiwemo Sayyid Sabiq, yasema zaka ni kutoa, ni ibada ya kutoa ambayo mja yuaifanya kwa kutoa kiwango maalum, kuwapa watu maalum kwa muda maalum. Ni ibada ya kutoa kiwango maalum, kuwapa watu maalum katika mali maalum kwa muda maalum. Hii ni zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja zaka katika sehemu nyingi sana alizotaja swala. Wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema katika suratu Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Sayyid Sabiq asema katika kutafsiri hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha rasul khudh min amwalihim, chukua kiwango fulani katika mali zao, min amwali almu'minin sadaqatan muayyana, chukua sadaqa ambayo ni maalum. Nasema zaka ni utoaji wa mali maalum kwa kuwapa watu maalum kwa muda maalum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua kutoka katika mali maalum, kazakati almafruḍa au ghairi muayyana wa hiya tatawwu tutahhiruhum, chukua. Ukichukua faida zake, tutahhiruhum, Ay tutahiruhum min danasi albukhli, min danasi albukhli wat-tama'i wad-danaati walqaswati ala alfuqarai walbaisin. Unawasafisha wewe ile mali ukichukua kwenye mali zao, hili linasafisha tabia zao za ubakhili, tabia zao za tamaa, tabia zao za kuchanganya na mali za haramu, uchafu. Walqaswatu ala alfuqara, tabia zao za kuwa wagumu, wenye nyoyo ngumu kwa mafakiri. Akamuona fakiri si mwanadamu, akamuona fakiri si lolote. Walbaisin, na tabia zao ambazo zinatokana na kuwachukia na kuwadharau wenye haja. Hizi ni tabia ambazo ziko katika maumbile ya mwanadamu. Sasa yule mwenye mali yuambiwa atoe kwa ajili ya kusafisha. Wama yattasilu dhalika min arradhail watuzaki anfusahum biha ay tunammiha watarfauha bilkhairat. Hakika mwanadamu yuwapenda kuwa na mali nyingi. Sasa ile kutoa ndiyo sababu ya mali kuongezeka. Tarfauha bilkhairati walbarakati alkhalqiyya walamaliya. Yule mwenye kutoa yopata kheri na baraka za kimaumbile na baraka za kikazi. Hata takuna biha ahlan lisaada ad-dunyawiyya wal-ukhrawiyya, ili ile mali iwe ndiyo sababu ya kumpa furaha yule mtu duniani na akhera. Ni wangapi wana mali lakini hawana furaha? Sasa huu ni mfano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza katika utoaji kuna faida gani. Katika utoaji, ndugu zangu wapenzi, kuna malengo. Min manaqibi zaka, zaka hiya min sifati al-abrar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, innal muttaqina fi jannati wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Ile zaka kuna kiwango, kuna haki ya mtu mwenye kuuliza na yule ambaye ni maskini lakini amejizuia. Asail ni mtu mwenye haja ambaye haja imembana mpaka imebidi aseme. Mahrum ni yule ambaye ana haja, ni maskini, hana uwezo, lakini yuona haya kuzungumza. Sasa hawa wote wana haki katika mali za yule aliyepewa. Kwa hivyo hapa tunasoma kuwa katika malengo ya zaka, ndani ya ile mali ya tajiri, ndani ya ile mali kuna haki za watu wengine. Katika lengo lingine, itau zaka ghaya min ghayati tamkini fil ardi, mwenye kutaka umakinifu katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili apate umakini na utulivu, atoe zaka. Mwenyezi Mungu asemaje? Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu ssalah wa atau zaka wa amaru bil ma'ruf, wale ambao tukiwapa umakini wanasimamisha swala na kutoa zaka. Kwa hivyo kusimamisha swala na kutoa zaka ni malengo yanayotokana na nini? Na umakini. Mtu akimakiniwa atakikana atoe zaka na asimamishe swala. Katika malengo, anna sadaqat turbi wa tunammi. Mwenyezi Mungu anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaondoa kheri na baraka katika riba na yuwazidisha kheri na baraka katika utoaji. Katika malengo ya kutoa zaka, annahu yudhhibu sharra man anfaqa. Yawezekana mwanadamu ukawa hujui, lakini kuna shari labda inayokuelekea wewe hujui, ila kwa sababu ya kutoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondoa. Katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu qala qala rajulun ya Rasul Allah araaita in adda ar-rajulu zakata malihi. Ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu niambie, mtu akitoa zaka huwa yuko katika hali gani? Qala sallallahu alayhi wasallam, man adda zakata malihi dhahaba anhu sharruhu, mwenye kutekeleza zaka ya mali yake basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondoshia shari. Ndugu zangu wapenzi, haya ni katika mambo ambayo yako ndani ya utoaji wa zaka kwa ujumla. Katika hadithi ambayo imepokewa na At-Tabarani katika kitabu cha Al-Awsat, an Ali karrama Allahu wajhahu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha farada ala aghniyai al-muslimin fi amwalihim biqadri alladhi yas'u fuqara'ahum walan yajhada al-fuqara'u idha ja'u aw 'uru illa bima yasna'u aghniya'uhum ala wa inna Allaha sayuhasibuhum hisaban shadida au yu'adhibuhum 'adhaban shadida. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema katika hadithi ilipokewa na Ali katika kitabu imepokewa na Imamu Tabarani, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, farada ala aghniyai muslimin, amefaradhisha juu ya matajiri wa Kiislamu katika mali zao, biqadri alladhi yasa'u fuqara'ahu, amewawekea kiwango ambacho chawatoshea mafakiri wao. Walan yajhada alfuqara'u, hawatapata tabu mafakiri, wakapata njaa, wakapata aibu, illa bima yasna'u aghniyauhum, isipokuwa kutokana na yale ambayo yanafanywa na matajiri wao. Yani maskini hawatodhalilika kwa kupata njaa, wakalala njaa, wakaaibika, wakafanywaje, wakadharauliwa na kila mtu, isipokuwa kuwa imetokana na matajiri wao. Kivipi? Ala wa inna Allaha yuhasibuhum hisaban shadida, na wajue hao matajiri, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu kwa hesabu kali sana. Hesabu kali maana yake, hesabu kali maana yake haina kitu kidogo, haina mazungumzo, haina njoni kuone kando, haina kuficha ficha, haina dogo wala kubwa. Yuhasibuhum hisaban shadida au yuadhibuhum adhaban alima, au Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali sana. Ndugu zangu wapenzi, kwa hadithi hii ya Ali, bimaana wale mafukara na mamaskini wanapopata tabu yatokana na matajiri. Kwa nini? Matajiri huenda wanatoa ila hawatoi kama inavyotakikana. Tutayaona haya katika hotuba ya pili.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyihi Mustafa. Ndugu zangu katika imani, katika adabu ambazo zimewekwa na sheria ya Kiislamu ili kuchunga nguzo hii muhimu ambayo ni nguzo ya Uislamu. Ya kwanza, rawa Tirmidhi an Abi Kabsha al-Ansari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathatun uqsimu alayhinna wa uhaddithukum hadithan fahfadhuhu. Mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yahifadhini. Jambo la kwanza, ma naqasa malun min sadaqa, hakuna mali yoyote ambayo itatolewa sadaka halafu ikapungua. Waislamu tufahamu, kwa kawaida hesabu za minus huwa ni kupunguza. Ukiwa na shilingi 10 ukatoa shilingi 2 inabaki shilingi 8. Lakini katika mtizamo wa sheria, yule mwenye kutoa sadaka katika ile 10 hajapungua, haijapungua. Akitoa moja asione imebaki 9, akitoa 2 asione imebaki 8. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma naqasa. Mtume aliapa akasema mambo matatu na wapeni ya hifadhini. Sadaqa, zaka ambayo mtu ametoa haipunguzi katika mali. Hili ni jambo ambalo linafaa liwe katika imani. Unapotoa haupungukiwi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuongezea na kukupa baraka na kukuhifadhi kutokana na kile ulichokitoa. Wala dhulima abdu madhlamatan fasabara, wala hajadhulumiwa mtu kitu chochote akasubiri, illa zadahu Allahu biha izza. Mtu akidhulumiwa akasubiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpandisha daraja. Wala fataha abdu baba mas'alati, wala mja hajafungua mlango wa kuomba, illa fataha Allahu alayhi baba faqrin, isipokuwa Mwenyezi Mungu humfungulia naye mlango wa ufakiri. Kwa hivyo katika adabu usijidhalilishe, hata kama una haja usijidhalilishe kwenda kuombaomba, kwenda kujidhalilisha, kwenda kuombaomba, unadhalilisha ile nguzo ya Kiislamu. Ila lazima ajue tajiri kuna haki za wenye kuhitaji, ajue kuna haki zao. Ndugu zangu wapenzi, katika adabu za kutoa ama kupokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza unapotoa ukafuatisha maudhi, itba'u as-sadaqati bilmanni wal adha. Umetoa wampa mtu fulani maskini, fakiri, muhtaji, kisha na maudhi. Lau nisingekuwa mimi ungekufa, mimi ninakusaidia, we nimekutoa wapi? Haya hayafai. Ukifanya hili unadhalilisha nguzo ya Kiislamu. Katika adabu, wewe mwenye kupewa uwe na shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukithamini kile ulichopawa. Twayaona mtu akipewa shilingi 10 anatukana, akipewa shilingi 20 anatukana. Mbona hukuitafuta wewe na jasho lako?
Kwa nini umtukane na kumdharau? Shilingi 10 yasaidia nini? Shilingi 20 yasaidia nini? Katika adabu, ndugu zangu, angalia unayempa awe ni mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumheshimu. Usitoe mali yako kumpa adui. Toa mali yako kuwapa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wape wacha Mungu, wape wenye kufanya ibada, wape wenye kustahiki. Kwani ukitoa ile mali yako, zaka yako kwa kuwapa wasiostahiki, unadhalilisha. Wewe utasema watoa zaka, lakini inayemfikia adui ya Mwenyezi Mungu, haswali kamwe, hafungi, wampelekea zakatul fitri ya kazi gani? Ndugu zangu wapenzi, nikimalizia hotuba yangu, kama tulivyosema, huu ni munasaba wa watu kutoa zakatul fitri. Ziko hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Ibn Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri, amefaradhisha kwa kila Muislamu, adhakari wal untha, al-abdu wal hurr, al-kabiru was-saghir. Zakatul fitri amefaradhisha kwa kila Muislamu, mwanaume, mwanamke, mtumwa na aliye huru, mkubwa na mdogo. Bimaana zakatul fitri ina maana kubwa sana. Hadithi ya pili, hadithi ya Ibn Abbas ambayo inaeleza maana ya zakatul fitri, tu'matan lilmasakin wa tuhratan liswaim, ili iwe ni chakula, ni furaha kwa maskini, na iwe ni tahara kwa yule mwenye kufunga. Katika hadithi hizi mbili, ndugu zangu wapenzi, nataka tusome kitu kimoja. Zakatul fitri ni faradhi katika faradhi za Uislamu. Kama tulivyoeleza mazuri yaliyoko ndani ya zaka, basi pia zakatul fitri inaingia katika zaka, zakatul mal, katika nguzo za Uislamu. Watu hudharau wakasema zakatul fitri bwana kitu kidogo tu, kidogo tu. Sio kitu kidogo. Ni kama Mwenyezi Mungu aliposema watu waswali, wewe ukakataa kuswali dhuhuri, akasema si nitaswali magharibi, utakuwa haujaswali, haujakamilisha. Sasa ukikataa kutoa zakatul fitri kwa mantiki ya kusema ni kitu kidogo tu, utakuwa unakosea, unavunja nguzo katika nguzo za Uislamu. Alafu zakatul fitri ina malengo. Malengo yake ni nini? Tujifunze namna ya utoaji katika hali zote. Yani ukiangalia kiwango cha zakatul fitri, mtu mwenye kufaa kutoa ni yule ambaye ana chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, kisha kikazidi. Kwa hali hii ya chakula tutajikuta wote karibu 95% tunacho chakula. Kwa hivyo twafaa kufanya nini? Twafaa kutoa. Usiseme mimi ni maskini. Wewe utasema ni maskini, kumbe kwako wewe wala na labda pia wamwaga. Umaskini umeupata wapi? Zakatul fitri ni wajibu kwa kila mtu. Halafu angalia, Mtume asema al-kabir was-saghir, hata mtoto mdogo yuwatolewa, atakayezaliwa mwisho mwisho wa Ramadhani kabla ya Eid yuwatolewa zakatul fitri. Al-abdu wal-hur, mtumwa ana uwezo, mtumwa ana uwezo hana, lakini takana atoe zakatul fitri. Hapa twajifunza kuwa hii zakatul fitri imekuja kuwa somo katika jamii la kutoa kwa kila mtu. Mtu asiseme mimi nasubiri kupawa, nasubiri kupawa. La, Maadamu unao uwezo wa kutoa chakula, toa chakula, itakuwa ni faida kwako na itakuwa ni faida kwa saumu yako na itakuwa ni faida kwa jamii yako. Ndugu zangu wapenzi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe na tutakabalie ibada zetu na saumu zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya Allah a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ya Allah a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ahlik al-kafarata wal yahuda wal mulhidin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbi ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma taqabbal minna as-siyam wal qiyam was sadaqat wal a'mal as-salihah برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.